Ndoa kati ya Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte imeanza kuwa chungu pale ambapo Mzee Abdul ameonekana akitunisha misuri kwa wawili hao, na hii imetokea baada ya Uncle Shamte kuposti vijembe kupitia Instagram page yake ama kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambavyo wakulungwa wakaona kwamba hapa moja kwa moja alikuwa anamlenga Mzee Abdul. Na hii ambayo unaitazama inaitwa KIM Media. Asante sana kama umeichagua na kuifanya kuwa ni ya kwako. Always tunahakikisha kwamba tunakuletea kile ambacho kilichokuwa ni sahihi lakini pia bora vizuri kabisa. KIM Media ni brand kubwa ambayo inahakikisha kwamba inakupa stories zote kali ambazo zinafanya vizuri kina manoma kwenye chochoro zote za Kitanzania, alafu inakuwa ni nzuri, tam, safi, OG. Always hakikisha kwamba una share kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako, ndugu jamaa, rafiki, alafu mchongo unakuwa ni nzuri, tam, safi, OG kama kawa. Mimi naitwa Othman Rogers, ni Makipaza. Asante sana kwa time yako na karibu sana. Bana, Waswahili wanasema kwamba shikilia pale ambapo panashikika, na hii imetokea kwa Mzee Abdul pale ambapo anaonekana kabisa anafanya jitihada za kujishikilia pale ambako alijishikilia mtu mzima Uncle Shamte, na hii ikaleta maswali mengi sana kwa washikaji, lakini pia ikaleta chuki pamoja na hasira kubwa sana kwa Uncle Shamte. Na hii imetokea baada ya Uncle Shamte kupitia kurasa wake wa Instagram kuposti caption ambayo kwa namna moja ama nyingine ilikuwa inamlenga kabisa Mzee Abdul kuhusiana na kile ambacho kinafanyika ama kile ambacho kinaendelea, hususan kwa watu hawa wawili ambao wanaonekana kabisa ni watu ambao walikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Mama Dangote. Na mambo yakawa ni mengi kinoma noma pale ambapo inaonekana kabisa Mzee Abdul kama anaingilia ingilia fulani hivi mahusiano kati ya Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote, na hii inaweza kawa ni mbaya sana kwa upande wa Mzee Abdul pale ambapo chuki hizi za Uncle Shamte ambavyo ataendelea kuziendeleza, na hii inaweza kamweka katika sehemu mbaya kabisa Mzee Abdul, kwa sababu Mzee Abdul sasa hivi inaonekana kabisa hata familia yake inasema kwamba jamaa yuko katika hali mbaya na jamaa ana msongo wa mawazo. Ina maana kwamba mawazo ndio ambayo anampelekesha Mzee Abdul kufanya kile ambacho anakifanya, hususan kwenye ukurasa wake wa Instagram unaonekana kabisa ni kila post ya Mama Dangote huaga na comment na nini na nini, emoji za makopakopa, na hii ikapelekea basi kumpa wasiwasi mtu mzima Uncle Shamte kwa kile ambacho kinaendelea. Uncle Shamte anaona kama design fulani hivi kama hawa watu wawili wanaweza tena wakarudisha mahusiano yao ya kimapenzi. Sasa kupitia kurasa wa Uncle Shamte akaandika vitu vingi sana ambavyo kwa namna moja ama nyingine wakulungu wakasema hapa kuna jambo ambalo linaendelea na liko serious kinoma noma, yani kati ya Mzee Abdul pamoja na Uncle Shamte, mpaka kufikia Uncle Shamte akaandika kile ambacho alikiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu watu wanasemaga kwamba siku zote kile ambacho kimemkaa mtu kwenye moyo wake ndicho ambacho anakitoa. Kwa hiyo Uncle Shamte akaona kwamba isiwe kesi, mbona kama Mzee Abdul kama anaingilia ingilia sana hivi. Kwa hiyo akatafuta njia sahihi kabisa ya kumkomesha Mzee Abdul, basi vile ambavyo aliandika. Sasa kupitia ukurasa wa Uncle Shamte wa Instagram ameandika kama hivi: juzi kuna mtu kaniambia neno ambalo ukilichunguza kwa haraka haraka hata kiundani ni ukweli utagundua. Ukiona kakuacha ujue hakupendi. Sijui wengine wataelewa kama nilivyoelewa huyo mtu. Hapo alipoandika ameonyesha kabisa hapa kuna kitu ambacho kinaendelea kati yake pamoja na mtu mzima Mzee Abdul kwa kile ambacho kinaendelea. Na hiki ambacho ameandika bwana kusema kwamba ukimwona mtu amekuacha ujue hakupendi, anamaanisha kuhusiana na issue ya Mama Dangote pamoja na Mzee Abdul. Lakini pia chuki ya Mama Dangote kwa Mzee Abdul ilionekana pale ambapo Mama Dangote alipotoa ukweli wote kuhusiana na swala zima kati ya Mzee Abdul pamoja na Diamond Platnumz, pale ambapo alisema kwamba Diamond Platnumz babake ni Mzee Salum Nyange na sio Mzee Abdul, pale ambapo ndio tuliona kwamba kuna chuki ambazo zilikuwa zinaendelea, na watu wakasema kwamba kuna namna moja ama nyingine hapa kuna mkono wa Uncle Shamte ambaye alimshawishi labda Mama Dangote kufanya kile ambacho kilitokea, na hususan kwenye hii issue yao ya wivu. Kwa hiyo wivu wa Uncle Shamte ndio ambao ulipelekea mpaka kusema kwamba kile ambacho kilifanyika kwa Mama Dangote kusema kwamba labda Mzee Abdul na hana mahusiano kabisa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo mambo akawa ni mengi kinoma noma, na kama vile ambavyo nazidi kuzisikiliza story mbalimbali za washikaji kusema kwamba Uncle Shamte yupo pale kwenye familia kwa Diamond Platnumz kwa ajili ya kupata pesa ama kwa ajili ya kujivunia mali. Na kuna msemo fulani hivi watu wanapenda sana kusema kwamba kuna mzee ambaye yeye ndo ambaye alihakikisha kwamba Diamond Platnumz anapatikana, lakini pia kuna mzee ambaye alikuja kumlea Diamond, na pia kuna mzee ambaye alikuja kuvuna mali za Diamond. Sasa mzee ambaye labda alikuwa amehakikisha kabisa Diamond Platnumz anakuja duniani ni Mzee Salum Nyange, alafu mwisho wa siku mzee aliyomlea ni Mzee Abdul. Of course pia mzee ambaye anakuja pia kula mali za Diamond Platnumz, mzee mzima Uncle Shamte. Kwa hiyo mambo ni mengi noma noma ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, hususan kwenye kile ambacho kinaendelea kati ya Uncle Shamte pamoja na Mzee Abdul. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma, wasiwasi wa Uncle Shamte kuibiwa na Mzee Abdul umezidi kuwa mkubwa kinoma noma, na hii issue ameendelea kuifanya serious kinoma noma. Ukiangalia ama ukichunguza posti zake ambazo anakuwa na posti, unajua kabisa hapa kuna vijembe ambavyo anazidi kuvifanya ili mradi labda Mzee Abdul aumie na nini na nini, na labda pia Mzee Abdul kutokana na msongo wa mawazo ndicho ambacho kinamfanya pia aendelee labda kumfuatilia ama Mama Dangote na nini na nini, mpaka anasema kwamba Mzee Abdul yuko na hali mbaya sasa hivi, nowadays jamaa yuko katika hali mbaya. Kwa hiyo labda anajaribu kuangalia njia yote ile akajirudisha tena kwa Mama Dangote kwa ajili labda ya kuhakikisha kwamba kile ambacho kilikuwa kinapatikana basi anakipata tena mara ya pili, au sio? Mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma ambayo yanaendelea hususan katika familia kwake Diamond Platnumz. Drama zimekuwa ni nyingi kinoma noma, lakini pia nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kupitia YouTube account yetu tunatumia kama KIM Media, brand kubwa kabisa. Hakikisha unagusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata matukio yote makali ambayo yanafanya vizuri kinoma noma kwenye upande wa social media. Lakini pia sisi tunahakikisha kwamba katika matukio yote ambayo yanakuwa yanatokea yanafanya vizuri kinoma noma, pande zote zile, chochoro zote tunapita, tunakusogezea pale mpaka pale ambapo umekaa, mpaka mezani kwako, mpaka pale ambapo umekaa tunakusogezea. Alafu pia unaweza kuenjoy kile ambacho kinakuwa kinafanyika kupitia KIM Media. Lakini pia utakuwa unaua vibe kinoma noma kama pale ambapo haushare kile ambacho unakitazama kwa shikaji zako, kwa sababu unakuwa uonyeshi upendo, unakuwa show love. So hakikisha kwamba una show love kwa kushare kile ambacho unakitazama kwa shikaji zako, ndugu, jamaa, rafiki. Alafu mambo yanakuwa mazuri kinoma noma pale ambapo utashare share kwa shikaji zako pia, na wao pia waweze kupata nafasi nzuri ya kutazama kile ambacho unakitazama. Alafu mchongo unakuwa ni nzuri, tamu, safi, OG always. KIM Media inakupa kile ambacho unastahili, alafu kitu ambacho bora kinoma noma. Yani 2021 hakikisha kwamba unaichagua kuwa KIM Media ni yako kabisa, alafu mambo yanakuwa mazuri kinoma noma. Asante kwa time yako bwana, Otman Rogers.